Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, Blue Monday, Jumatatu, kumekucha salama kabisa mpenzi mtazamaji. Leo hii tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka wa 2020. Karibu nikusogezee vichwa vya habari vya magazeti yetu haya mapendwa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania, ikiwa ni siku ya pili leo toka mwezi mpya ambao umeingia mpenzi mtazamaji, na katika magazeti yetu yote haya hapa leo basi ni JPM tu amepamba na cheti chake hichi hapo ambacho amekabidhiwa siku ya jana, mpenzi mtazamaji, tayari kabisa kwa kuweza kusukuma gurudumu hili hapa la Tanzania. Mpenzi mtazamaji, basi mimi ngoja nikuletee magazeti haya hapa taratibu, mdogo mdogo kabisa uweze kujua nini kinachoendelea katika nchi yetu ya Tanzania, nchi yenye amani kabisa. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tunaanza na gazeti la michezo kama kawaida yetu. Gazeti la Mwanaspoti ndio linakuwa liko juu la kwanza hapa, basi tuanze nalo hili afu tuendelee na magazeti mengine. Mpenzi mtazamaji, wenyewe anatuambia kwamba Kagere Mugalu washtua, anakwambia Sven atuliza mzuka au ataja kina Dilinga pamoja na Ajibu Dullah Mbabe achapika tena. Pia anakwambia beki Maniu ampa Raheem Sterling Simba hii Simba ni Mkenya au Mganda. Pia nakwambia Kaze utamu mbona bado ataka rekodi zaidi, Nchimbi yeye ni fresh. Ukurasa wa nyuma nakwambia Mwosha kaoshwa ligi kuu huko England. Anakwambia too much, anakwambia Sones amchana Sala kwa kujirusha. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili la Mwanaspoti linatuambia hivyo katika kurasa zake za mbele kabisa, ambayo limepambwa na Kagere huyu Mnyarwanda huyu, mpenzi mtazamaji, anakwambia ashtua. Twende katika magazeti ya Hard News sasa, tukutane na gazeti hili hapa la Mtanzania. Wanakuambia Meja General mbunge nimedhamiria JKT kuwa na zana bora. Pia nakwambia muda utaongea, JPM atuma salamu kwa wapinzani. Ukurasa wa 4 anakwambia asema uchaguzi umekwisha, yuko tayari kushirikiana nao, asisitiza huu ni muda ni muhula wa mwisho. Serikali yaombwa kufundisha elimu wa magonjwa shuleni. Shilole atoa darasa kwa wanawake. Dr. Mwinyi kukamata usukani leo hii. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika gazeti la Mtanzania nakwambia Press Benzema anastahili kuichezea Ufaransa. Shooting Kagera za tembeza kichapo. Muda utaongea. Kazi asema Yanga anayoitaka itawaliza wengi kabisa. Gazeti la Mwananchi wanakuambia Trump Biden hatuna hatua kwa hatua hadi kumpa rais mpya Marekani. Pia anakuambia kipindi cha mwisho JPM anakuambia ni msisitizo wa kauli yake kuwa hataongeza muda madarakani, asema wapinzani wamesaidia kujua Watanzania wanataka nini. Neki asema ataapishwa Novemba 5 jijini Dodoma. Kagere Franga kuikosa Yanga Jumamosi. Anakuambia wanawake watoa neno safari ya usawa majimboni huko. Mbaroni kwa kumua aliyemfukuza harusini. Dr. Mwinyi na mwanzo mpya wa Zanzibar. Chadema wagoma kuzika, wanachama wakamatwa. Ukurasa nyuma anakuambia chama watuliza Msimbazi. Kagere Franga kuikosa Yanga Sport Club Jumamosi. Gazeti la Nipashe wanakuambia wengi wana magonjwa ya akili bila kujijua. Anakuambia mbunge mteule wa Kafu afunguka. JPM nina deni kubwa wa Tanzania. Maandalizi ya kuapishwa yakamilika. Viongozi kimataifa kuzulia Dr. Mwinyi kuapishwa leo. Pia nakwambia vyama 9 vyalilia kwa kupatiwa ruzuku. Polisi yatoa onyo kuandamana. Anakwambia Magulu miezi 6 nje, Sven abadili mfumo. Ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Kaze na hesabu kali kikosini Yanga kumbadili Messi ni ngumu. Pia nakwambia Mugalu miezi 6 nje, Sven abadili mfumo, awatoa hofu mashabiki akitaja mechi ya Novemba 7 dhidi ya Yanga. Gazeti la Habari Leo wanakuambia watalii 531 wafika Zanzibar kutoka Urusi. Neki ya okoa bilioni 63 uchaguzi mkuu. JPM anakuambia asanteni wa Tanzania. Pia anakuambia hapa kiongozi wa dini wanataka dola dhibiti wachochea vuruga.
Wachochea vurugu, mpenzi mtazamaji, maelfu kushuhudia Dr. Mwinyi akiapa. Ukurasa wa nyuma hapa nakwambia kwa heri saa anakwambia Sean Connery, mwasisi wa sinema za kijasusi za James Bond. Anakwambia Kaze azidi kuijenga Yanga. Pia hapa nakwambia Kagera Love Shooting za takata. Anakwambia Sven ataja siri ya ushindi huko Simba. Gazeti la Majira anakwambia mwenyekiti wa CCM Mara amuonya Mbowe. Pia anakwambia Dr. Magufuli, nitashirikiana na wagombea walioshindwa ni katika kinyang'anyiro cha urais, asema siasa sio vita. Akabidhiwa cheti cha ushindi kufanya kazi usiku na mchana. Polisi RC wapiga marufuku maandamano ya Chadema pamoja na ACT. Anakwambia Mtenga Mtwara mjini, nipo mwendo wa kazi tu. Dr. Mwinyi kuapishwa rais awamu ya 4 leo. NEC yafafanua awamu ya 8 pale Zanzibar. NEC yafafanua utaratibu wa viti maalum. Ukurasa wa nyuma wanasema vita ya namba yaanza kukolea Yanga, Kaze asema mazuri yanakuja. Kagera Sugar Love Shooting za takata VPL. Mo Dewji achukizwa na waamuzi huko VPL. Gazeti la Uhuru wanakuambia watalii 531 kutua Zanzibar wakivutiwa na amani tulivu. Polisi kanda maalum daa ya onya ole wake atakayeingia barabarani kuandamana leo. Tuna deni kubwa kwa Watanzania, asema Rais Magufuli. Dr. Mwinyi kuapishwa kuwa rais wa 8 Zanzibar leo. Marais nchi 6 jumuiya za Sadiki wampongeza Rais Magufuli. Katika ukurasa nyuma wanakuambia matokeo, Simba ilishinda mabao 5-0 katika michezo iliyopita. Mastaa Simba Sport Club wamkosha Sven Kaze ahidi makubwa. Pia hapa anakuambia wasanii lukuki kumpamba Dr. Magufuli. Ukurasa nyuma anakuambia kina Mbowe Zito watolewa uvivu. Wanakuambia Mchange na Mtolea wawaambia Watanzania hawawezi kuandamana kisha wao wamekosa ubunge. Wamesema ushindi wa kimbunga wa CCM umetokana na utendaji kazi wa Magufuli. Magufuli na washukuru wa Tanzania, akabidhiwa cheti cha ushindi na kusema safari mpya ya maendeleo kwa miaka 5 imeanza. Awaahidi wa Tanzania kufanya kazi kwa bidii ili kuwaletea maendeleo. Awaongeza wagombea wenzake wa urais kwa kukubali matokeo, awapongeza. Dr. Mwinyi kuapishwa leo huko Zanzibar. Anakuambia uendelezaji wa bandari kusini chachu mpango wa maendeleo, anakuambia ushoromba wa Mtwara. Ukurasa wa nyuma kabisa hapo anakuambia wadau wa michezo Zanzibar wampongeza Rais Hussein Mwinyi. Kiduku amtwanga kwa TKO Thailand. Pia anakuambia Corona yatibua fainali ya ligi ya mabingwa Afrika hiyo. Basi mpenzi mtazamaji, magazeti ndio haya hapo niko nimekuandalia siku hii hapa ya leo, na muda si muda nakuletea matangazo ya Amka na BBC hapo chini. Utaona Amka na BBC leo hii Jumatatu. Mpenzi mtazamaji, asante sana, endelea kutazama Mkatavi.